Mwambie mheshimiwa karibu. Leo protocol ya kuitwa mama mboga, mama jikoni, ndugu brother imeisha. Mwambie mheshimiwa habari yako. Karibu sana. With the full protocol, welcome. Bwana apewe sifa. Wacheni mimi nikahubiri injili, wacheni niende nikahubiri injili ya Baba. Hata kama hutaki kupiga magoti, hata kupiga na mikono, mimi nimeitwa nihubiri injili ya Yesu. Wacha kuniangalia vibaya, mimi nimeitwa, wacheni niende nikahubiri. Cheza hapo mahali uko tu, mahali umekaa tu. Ambia mwenzako tu. Wacheni niende nikahubiri injili, wacheni niende nikahubiri injili ya Yesu. Ambia mwenzako ninaenda hata kama hutaki nitaenda tu. Hata kama unaniona sijui, mimi ninaenda. Wacheni niende nikahubiri injili ya Yesu. Wacheni niende nikahubiri injili, wacheni niende nikahubiri injili ya Yesu. Wakamba wameniita, wamesema aniende, wacheni niende nikahubiri injili ya Baba. Waluhya wanasema niende nikahubiri, Wakamba wamesema tuende tukahubiri. Wacheni niende nikahubiri injili, wacheni niende nikahubiri injili ya Yesu. Wacha kunichekelea, wacha kunivunja moyo, wacheni niende nikahubiri injili ya Baba. Amen. Hey, ambia mwenzako nitahubiri upende usipende,
Nitahubiri upende usipende,
maana nimeamua. Niliwaambia mupende kama umekuja kwa hii ibada, utajipata ukihubiri hata kama hutaki. Itakuwa kama virus. Hata unazika kwa nyumba, unafika kwa nyumba. Nimeona mtoto wangu mdogo. Last born. Ni mdogo. Hey. Nimeona kwa nyumba anachukua kalamu. Bwana, katika jina la Yesu. Nikasema hapa. Hii ni virus. Nikajua hii ni virus imeanza kuingia. Wakiweka mahubiri tu, kama alikuwa anafanya kitu ameacha. Anasikiliza, anasikiliza hiyo mahubiri vile ule anafanya, mkisima. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nikajua hii virus itaenda iende mpaka ke. Hii virus ukiikataa nitatumia mama yako ataanza kukuhubiria. Ukiikataa nitatumia baba yako ataanza kukuhubiria. Hata mkatae kwenu kuna mtoto hapa wa 7 years. Alikuwa anatembea tu. Wakaleta, wakakuja na mtoto mwingine. Huyu mtoto ameingia hapa ndani na amefanyia uinjilisti mama yake, baba yake, baba yake, soso, anko, watu 10. Yeye mwenyewe ndiye amewahubiria akawaleta hapa ndani. Na ni mtoto wa grade 7. Hello. Na alipowaleta wakapona. Baba akapona.
Wakabarikiwa, wakapona na wao wakafanya uinjilisti. Usipopenda nitafanya hata mtoto wako akuhubirie. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba in the book of Genesis chapter number 29, hapo ndio ninasoma verse 17, ya kwamba kama Yakobo angeamua kuhama kwa Rubeni, Yakobo angebaki kusumbuliwa miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. I think iko sawa sasa. Biblia inasema namna gani? Let us read. Leo tunahama kwa Yakobo. Kuna watu walikubadilishia ndoa, wakakubadilishia urithi, wakakubadilishia vitu zako, lakini Yesu anakurejesha. So Jacob arose and set his sons, his wives on camel. He drove away all his livestock, all his property, and he had gained the livestock in his possession that he had acquired in Paddan Aram, to go to the land of Canaan to his father Isaac. Laban had gone to shear his sheep, and Rachel stole her father's household gods. And Jacob tricked Laban the Aramean by not telling him that he intended to flee. He fled with all that he had and rose and across the Euphrates. And he set his face towards the hill country of Gilead. When it was told Laban on the third day that Jacob had fled, he took his kinsmen with him and pursued him for 7 days and followed close after him to the hill country of Gilead. But God came to Laban, that Aramean, in a dream by night and said to him, "Be careful not to say anything to Jacob, either good or bad." Somebody asome.
Mwanzo 29:17. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli.
Genesis, not 29. Genesis 31 verse 17. Ndio hiyo.
Mwanzo 31:17.
Pole.
Ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia, akachukua wanyama wake wote na mali yake yote
Tuendelee.
aliyokuwa ameyapata na wanyama aliyowapata katika Paddan-Aramu, ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Yakobo akamuandaa Labani Mshamba anakimbia. Acha nirudie 20. Yakobo akamuandaa Labani Mshami kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo. Akaondoka akauvuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi. Mstari wa 22. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7. Akampata katika mlima wa Gileadi. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Amen. Angalia mwenzako, mwambie karibu. Mwambie karibu. Biblia inasema ya kwamba, nataka nifundishe tu kwa muda mchache, then I tell you something. Kuna watu mko hapa Nairobi mumebadilishiwa nyota zenu. Bwana apewe sifa. Kila mara mnabadilishiwa. Biblia inasema Labani akawa amemuhost Yakobo. Yakobo anafanya miaka 7 anabadilishiwa bibi. Anafanya miaka mingine anabadilishiwa bibi. Anafanya miaka mingine anabadilishiwa kondoo zake. Anaambiwa milia milia, tena sikizaa milia, anabadilishiwa. Kuna watu mko hapa Nairobi, ukaongana kasi haikuingia. Bwana apewe sifa. Ukaitiwa kasi kutoka Nairobi, ukafika Nairobi haukupata. Bwana aliyekutongoza akakwambia atakuoa, akaoa mwingine. Ulibadilishiwa bibi, ukabadilishiwa ndoa. Hata ulikuwa unatakikana kuolewa na askari, leo hii hauna hata kanjo, umeolewa na mtu mwingine wa ajabu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Yaani umebadilishiwa. Kuna watu hata mlisoma, mmesomea IT lakini umejipata unauza mboga. Ulisomea mass communication, umejipata unaranda mbao. Mwingine umesomea hapa kazi ya hotelia, cooking. Cooking saizi ni mahindi unachoma. Yaani umebadilishiwa.
Maisha yako ukawekwa katika maisha ambayo sio yako ya utumwa. Biblia inasema ya kwamba na Labani akabadilisha mke wa Yakobo. Maana Yakobo hakukuwa anataka yule firstborn, alikuwa anataka mke wake. Kwa hivyo kazi aliyoikuwa anaifanya ilienda bure miaka 7. Kuna watu mko Nairobi na maisha yenu yameenda bure miaka 10. Huko Nairobi unakata mboga na ulisoma mpaka form 4, ukaenda mpaka college, uko na barua ya computer, uko na barua ya catering, uko na barua ya accounting, lakini saa hizi unauza soksi, lakini saa hizi unauza nyanya, lakini saa hizi hata nyanya usi, unatembea una direction. Kwa sababu gani? Maisha yako yalibadilishwa. Maana kuna Labani ambaye amekalia maisha yako ili usidi kumtumikia, ili usidi azidi kukukalia. Nataka nikwambie kuna vitu vinakutia moyo, na wale wamekukalia kama Labani wanakutia moyo, wanakuambia ya kwamba endelea, maisha yatabadilika. Ndio maana anamwambia wakisamilia milia au watakuwa wapi? Kisha wakisamilia milia anamwambia bana tena wakisaa wenye hawana milia. Ikafika mahali Yakobo akaona hapa, hata kama nitakaa hapa sitawahi fanikiwa. Huyo mtu hana nia ya kuniinua, huyo mtu ako na nia ya kunitumia, mwishowe nizeeke nikiwa mtumwa. Kuna watu mumekamatwa katika ulimwengu wa kiroho, mumewekwa katika hali ya utumwa. Huko Nairobi miaka 10 hakuna kitu kinafanyika. Huko Nairobi miaka 20 hakuna kitu kinafanyika. Nyumbani hakuna nyumba. Kumbuka ulitoka kuja Nairobi ndio uende kujenga. Umekaa Nairobi miaka 20, hata nyumba kulipa ni shida, nyumbani kuenda kujenga ni shida, kukula ni shida. Kumbe ule Labani aliyekukalia kwenu kwa kijiji alikufuata Nairobi tena amekukalia. Ndio maana hata kukula unapata lazima ununue mboga ya 3 10, sukuma ya 3 10. Nyumbani mlikuwa mnaenda mnaokota ile mboga ya kumea yenyewe. Mnaelewa hiyo? Nyumbani ulikuwa unaenda unaokota ile mboga ya kumea yenyewe. Nyumbani mlikuwa mnatafuta hata unga ya kukula. Umekuja Nairobi pia, kumbe Labani wa nyumbani amekufuata Nairobi, amekukalia Nairobi. Kazi yako Nairobi hata uwezi ukasiaga unga, unaendea ile unga yenye inapimwa ya tatu. Kumbe Labani hakukuacha, alikupa akili ya kuja Nairobi, lakini akasema ukifika Nairobi nitakubadilishia kazi, nikufanye mtumwa kama vile ulivyokuwa Nairobi. Ukiangalia watu wengi wako Nairobi, wako Nairobi jina. Yaani wako Nairobi jina. Wako Nairobi kuhesabu miaka ili wazeeke wakufe, wawekwe kwa coffin. Ile siku wamekufa ndio nyumba inatengenezwa nyumbani. Unaingizwa kwa nyumba ambayo hata haijakauka. Kwa sababu Labani wa nyumbani kwenu alisema hata ukienda Nairobi nitakukalia tu. Bwana apewe sifa. Kuna watu mko hapa mnakaliwa na Labani wa nyumbani kwenu. Uko Nairobi nothing is happening. Unaamuka tu. Unaamuka tu. Vile unaamuka ni hivyo tu. Angalia mwenzako muulize. Unaelewa kenye pastor anasema kweli? Bwana apewe sifa. Ya kwamba Labani akajua Yakobo ana neema. Kuna watu mko na neema ya biashara, lakini huwezi ukafungua biashara yako, lazima uandikwe. Maana Labani alijua Yakobo ana neema, akajua lazima atamtumia ili kufanikiwa. Kuna watu mna nyota ya kufanya kazi, muhindi hataki kukuachilia, anakuandika pesa kidogo ambazo haziwezi zikakusaidia ili uendelee kumfanyia kazi. Kwa sababu Labani anaangalia, anaona huyu mtu nikimwachilia anaweza akafanikiwa. Roho za Labani ndio ziko ndani ya watu. Mara ya kwanza ulitamani kwenda Marekani, wakati ulitamani kwenda Marekani, kumbe Labani akakutegea boyfriend, boyfriend akakupa mimba, Marekani ikakwama. Ulitamani kufika mbali kibiashara, ukapata bwana, bwana akaondoa ajenda. Inamaanisha kuna wengine mumeolewa na Labani, wengine mumeolewa na Labani. Labani wako leo lazima atakuachilia. Kuna mwanamke ameolewa na Labani. Labani hataki ufanye kazi. Kuna mwanamume hataki ufanye kazi, hataki ufanye biashara. Kazi yake ni wivu wa mapenzi. Ukienda kufanya Biashara hujakuchukuliwa. Ukienda kufanya wivu wa mapenzi. Labani. Hao. Labani anaweza, mama, Labani amekalia mke wa mzee wako ajui, akitafuta na wewe utafute, mkileta pamoja mtainuka. Lakini anafikiria hiyo yake 10,000 itawasaidia. Kwa sababu Labani amekalia akili yake. Ako katika zile enzi za mababu. Mwanamke akipata pesa atakukalia. Labani. Angalia mwenzako mwambie, leo utatoka kwa nyumba ya Labani. Bwana apewe sifa. Kuna watu mlitoka nyumbani mkakuja Nairobi mkisema Bwana, ningeomba kwa power uinue hii speaker kidogo kwa power. Ama mimi ndio nisikii kitu vizuri. Bwana apewe sifa. Si sana lakini kiasi tu. Kiasi. Hapo hapo hapo. Thank you. Nataka nikwambie kitu. Laban is a spirit of witchcraft. Remember, Laban ni mchawi. Ana miungu yake. Na Yakobo anafanya kazi kwa Laban. Na Lea anachukua miungu. Ni Lea ama ni Rachel? Rachel ndio Lea. Raheli. Raheli anachukua miungu ya baba yake, anaweka chini ya miguu yake. Inamaanisha kuna watu mnafanya kazi kwa territory za wachawi. Na wakati mnapofanya kazi kwa territory za wachawi, hao wachawi wanajua jinsi ya kukamata maisha yako. Akikupea ile pesa hivi. Sasa macho yake imeanza kuharibika. Hii ni karatasi. Sikia. Unajua kwa nini umefanya kazi kwa kampuni miaka mingi na hujaifanikiwa? Nataka nikueleze siri. Hii ndiyo ilikuwa Labani alikuwa anafanya. Wakati wanakulipa hii pesa, before ulipwe hii pesa, huwa wanaenda kwa madhabahu yao. Alita point. Wanainenea. Wanasema hii pesa hata ikifika kwake irudi kwetu. Ikifika kwake ni kushika, anashika tu na ijirudie. Alo. So wanasema hivi kwa sababu pesa inajua roho. So wakikulipa hii pesa kama ni cash, unapata amekupa hiyo pesa ikiwa upside down. Wewe ukifikisha kwa mikono.